Sikiliza nikupe ushuhuda mmoja. Ushuhuda huu ni wa kweli na usema mbele ya madhabahu ya Bwana, sisemi uongo. Nafsi yangu inanishuhudia, Roho Mtakatifu anishuhudia, na Mungu Baba ananishuhudia, na Roho Mtakatifu anishuhudia, na haya ninayosema litasimama. Siku moja mimi nilikuwa China, nilikwenda kule kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nilipomaliza kazi ya Bwana nikarudi hotelini. Sikiliza vizuri. Nikarudi hotelini usiku, nataka kulala. Nilipotaka kulala, ninahisi huyu alikuwa ni mkuu wa anga au prince wa China, ambaye nilishangaa. Nimelala tu hivi, ghafla likashushwa blanketi, yaani blanketi zito mara moja, miaka kama 15 iliyopita. Pua ikashikwa pap, na mdomo ukashikwa pap, na mwili ukashikwa pap, na mwili ukashikwa pap. Unajua mtu ukiziba pua na mdomo, kuna sekunde fulani ambazo unabaki una akili timamu. Hizo sekunde huwa ndio za kutapatapa, ambazo mara nyingi huwa huwezi kuzitumia sekunde hizo kwa kutubu. Unatapatapa ili utoke kwenye hiyo hali. Hizo dakika huwa tu mtu anarusha miguu hivi, hata huwezi kusema kwamba Mungu naomba unisamehe, huwa ni ngumu. Sasa mimi nilipokaba blanketi zito, yani ni zito kama anga zima limeshuka, kama unakamata kumbi kumbi, pap, siwezi kupumua wala chochote, ni up. Nasubiri tu sasa. Sijajinyanyua, sijapiga kelele, sijaomba, sijasema damu ya Yesu. Nasubiri tu zile dakika ambazo akili bado ipo. Nikasikia mtu anatokea mbali, yaani sauti inatokea kwa kasi mbali sana, kama kimbunga, kama upepo unaoenda kasi wa kimbunga, unatokea mbali lakini kwa kasi ya ajabu. Ila sauti inanena ya mama, mama, ya, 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 mama, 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 inakuja kwa kasi kuja pale nilipo. Ilipofika ile sauti ikaingia ndani yangu, nikaamka, halafu hiyo sauti ni mimi. Unanielewa? Sasa sina namna ya kukueleza zaidi ya hapo. Yaani ile sauti ilikuwa inanena hivyo, inakimbia kwa kasi kuniwahi, lakini inanena kama kimbunga. Na tangu siku hiyo ndio nilikuanza kunena hivyo. Nikaamka ni mimi ndio nanena hivyo, na yule aliyekuwa anakuja kuwahi hapa ni mimi. Sasa utajaza mwenyewe. Nataka kukwambia hivi, yuko Roho Mtakatifu aliyeshikana pamoja na roho yako, ambaye hutaondoshwa ili mradi yule yupo. Fanya mawasiliano na yeye. Rababasha mama baba. Yeah! Yeah! Ufunuo wa Yohana, subiri usifungue. Yohana alifunuliwa, roho yake ikatolewa nje na Roho Mtakatifu. Siri iko kwenye wewe na roho yako na Roho Mtakatifu kwa pamoja. Hatukupokea roho ya dunia, tumepokea roho atokaye kwa Baba, twalia Aba. Wakorinto wa kwanza sura ya 14, nitamalizia pale. Wakati yule anayenena amekuja kuingia ndani yangu, nikaamka. Aliyekuwa ananena hivyo anakuja kwa kasi, ana nguvu kama kimbunga, ndiyo mimi nanena hivyo. Wewe ni zaidi ya binadamu. Wewe ni mtu wa mbinguni, jasusi la mbinguni linaweza kuwa liko mahala popote kwa wakati wote. It is until you wake up. Bila shaka mkuu wa anga la China alisema huyu nimempata leo, kaingia kwenye territory pwap. Na huyu aliyekuja asingekuja ndani ya dakika moja, na nilikuwa peke yangu, ilikuwa ni kwa heri mwalimu. Lakini ndio nikashangaa anakuja mama, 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 anakuja kwa kasi, ni kana kwamba anatokea mbali, lakini kasi yake si ya kawaida. Alipofika tu akaingia, yule blanketi akayeyuka kama nta, akatoweka. Halafu aliyeamka sasa anaongea hiyo lugha, mama, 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 ni mimi. Nikasema ina maana nilikuwa natokea wapi? Naenda wapi? Nimekimbiza nini? Aliyekuwa amelala hapa nani? Ni nani huyo aliyekuja? Nikagundua kila mahala ambapo Roho Mtakatifu yupo, roho zetu zipo. Tunatembea na Roho Mtakatifu. Biblia inasema sisi tumeinuliwa juu, tumeketi kiti cha enzi pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa maana tumeketishwa kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako, hapa hatupo. Hatupo hapa, tupo tukiutenda kazi.